Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, leo ni siku nyingine tena tupo katika fainali ya ligi daraja la nne. Anatafutwa mshindi ambaye anaweza kwenda kuiwakilisha wilaya ya Mafia mkoa wa Pwani kwa upande wa daraja la tatu kama sikosei. Pembeni yangu nipo na kocha, atajitambulisha jina lake na atatuambia leo anagombania ushindi na nani. Karibu.
Kwa jina naitwa Sadiki Hamidu, nagombea, nacheza ligi daraja la nne wa wilaya Mafia.
La nne.
Nagombea na mwenzangu, timu imetokea Jojo, inaitwa Liverpool,
Liverpool na timu yako
inaitwa Big Stone.
Big Stone na Liverpool, mlivyoanza tueleze mlikotoka mpaka kwenye makundi. Naamini mmetoka huko, lakini mpaka mkaingia robo fainali na leo mmefanikiwa kwenye nusu fainali.
Tulikotokea tumetokea katika mazingira magumu kwa sababu sisi ni timu yetu changa sana katika wilaya Mafia. Kwa hiyo tulipopata ualiko kwanza tulifurahi sana kutokana tulipopata ualiko kwa mara kwanza kucheza ni ligi daraja 4. Kwa hiyo tuliingia kwa mwamko mkubwa kupambania timu yetu mpaka hapa tulipofika.
Na vijana ambao wanacheza katika timu yako ni wale wa wilaya ya Mafia tu au wengine wamesajili nje ya wilaya ya Mafia?
Wote wa wilaya Mafia, kwa sababu sikusajili kutoka nje ya wilaya Mafia, kwa sababu nimekaa chini nikawajenga vijana, basi ndo nimekuja nao hapa kushiriki mchezo.
Tunaona wengine wengi ligi kama hizi zikitokea wanashirikisha wachezaji wengine kutoka nje ya wilaya ya Mafia. Unaona sababu nini?
Sababu mimi nakuta kukosa kujiamini tu, kwa sababu unajua kitu kimoja, vipaji vijijini ndio vinavyotakiwa zaidi kuliko sehemu nyingine. Sasa vijijini vipaji vipo, kwa nini unaogopa unaviacha alafu unaenda kutafuta sehemu nyingine? Kwa hiyo tengeza vipaji vijijini ili sehemu fulani ijulikane. Kama sisi kijiji chetu tulichokotokea, tumetokea kijiji cha Tumbuji Pwani. Tumbuji Pwani, yani sisi timu yetu tulikoiunda ni kando, yani kitongoji pembeni, kinaitwa Kilwa Road. Kwa hiyo ndo tumeamua kuitengeneza ile timu, tumekaa chini na tumekubaliana viongozi wachache, timu mpaka sasa hivi tunaiendesha na tumefikia finali leo.
Na katika upambanaji wako kuna wote ambao wanakushika mkono katika kukusaidia kukupushi ili vijana waweze kufanya vizuri zaidi?
Bwana, kwanza ile nikwambie hakuna, kwa sababu nisiwe mnafiki, hakuna mtu wote anatushika mkono. Tunataka tukacheze leo mechi, mchezaji siku fulani, mchezaji awe na aje na shilingi 5,000. Anakuja na shilingi 5,000 yake mkononi, anapambania klabu yake. Hakuna mchezaji tunaolipa hata mmoja. Yaani kutoa ile hela yetu kulipa, hakuna hata mmoja. Yeye anapambania klabu yake, kama klabu yake anaipenda basi.
Tunaona timu za wenzetu kwenye mechi kama hizi zikitokea ligi kunakuwa na tunaweza kusema na kambi. Sasa kwa upande wako ukisema uweke kambi unatoboa vipi?
Ndio katika upambanaji vile vile. Kama tulikopo tunasema mechi bwana, hii mchango wa nauli ya gari mpaka kufika sehemu husika tunakwenda kucheza, tunachofanya tunafanya 7,000. Mengine mambo ya malaji, tunakuja na wachezaji hawalalamiki njaa na hawalalamiki chochote. Naendelea. Na tukifika mazoezi kama kawaida, kama hii nani hii ligi kidogo kuna ratiba sisi zimekuwa zimetubana sana, lakini kutokana kwa mioyo ya kujitolea sisi ndio mpaka tumefika hapa. Yaani kama tutakuja kukuelezea ndugu mtangazaji, utaweza ukasema kweli tunakopa tunapambana, kwa sababu katika kitu kigumu, yani katika kitu kigumu sisi jinsi tunavyopambana kila mechi tunavyotaka kucheza tunakutana na muunganiko timu zetu pendwa za ligi kuu Tanzania bara, Simba, Yanga. Kwa hiyo juzi sisi hatukufanya mazoezi, jana sisi hatukufanya mazoezi, lakini leo mechi. Kwa hiyo mazoezi tulifanya majuzi tu. Kwanza changamoto ya kwanza. Sasa endapo sisi tunaomba kidogo hawa wanaoandaa mashindano kidogo hivi vitu kidogo wakitutenganishia, basi tutakuwa tutafanya mazoezi kiweledi zaidi kuliko hivi tunavyofanya, kwa sababu tunakuwa tuna muda zaidi ya siku mbili sisi hatufanyi mazoezi. Kwa hiyo tunakuja wachezaji wanakuwa wanakata upepo. Unaona, unakuta wachezaji wanachoka, wanacheza chini ya kiwango tofauti. Lakini kama tungekuwa tuna mwendelezo wa siku tatu na mechi, alafu siku tatu tunakuwa sisi tunafanya mazoezi, sisi tunakuwa na fomasi bora na tunaonesha kiwango Chochote ninachokihitaji mimi kocha.
Na tuzungumzie kwa upande wa ushiriki katika ligi hizi ambazo mnashiriki, ukiachana na ligi hii daraja la nne, ligi gani nyingine ambazo mnashiriki mara kwa mara?
Sisi tusikudanganye. Mara ya kwanza. Umesikia? Mara ya kwanza ni klabu yetu sisi inashiriki ligi, ni mara ya kwanza. Yaani asitokee mtu kukuongopea, mara ya kwanza. Lakini sisi kama sisi tumejidhamiria, tumetoa mioyo yetu kwa sisi wachezaji nani damu yetu imeingia kwenye mpira. Mimi unanikuta ni kazi yangu, hata nikukutajia mwandishi wa habari utaweza ukacheka. Mimi fundi wa vyombo. Fundi wa vyombo. Naunda majazi na maboti. Lakini mimi naacha muda wa kufanya kazi, lakini nakuja wapi? Kushiriki na watoto. Watoto kama hivi, kuwalea kazi, kwa sababu unakuta hapo lika umri wa miaka 20, mtu mpaka kocha akakukubali kutunuku kuja kucheza mpira, alafu bila kukuvunja nidhamu ni kazi sana. Kwa hiyo tunatumia kazi kubwa, lakini kitu kikubwa sisi tunaomba sapoti huku tulikofika. Tunaomba sapoti kwa viongozi, sisi watuangalie, kwa sababu bila wao sisi hatutoboi.
Tuzungumze mchezo wa leo. Tumeona mpira, mapambano yanaendelea, goli huko limekataliwa, wanasema faulu, maana yake bao 1-1. Tuzungumzie mchezo wa leo.
Tuzungumzie mchezo wa leo. Katika mpira bwana ni vitu vya kawaida. Kufungwa goli, kukataliwa. Sasa matokeo yanabaki kuwa kama matokeo. Na katika kupata, ndugu mtangazaji, yani kama ipo ipo tu. Utaweza ukakataa la kwanza, la pili, lakini watu wakaendelea kufunga na ushindi ukapatikana. Kwa hiyo kikubwa ni nidhamu. Hata hicho unachokuta unachofanya. Kwa mimi binafsi yangu kama kocha, wachezaji wananikera. Tutulie tucheze mpira. Kila mtu aliziki. Tukipoteza matokeo ni kitu cha kawaida. Sisi nani tukose matokeo? Yaani tuna wazifa gani yani tusikose matokeo?
Wapi unaiona timu yako na vijana wako?
Eh?
Timu yako ukiangalia, wapi unaiona matarajio yako na vijana wako?
Matarajio yangu kwanza, mimi leo nia na madhumuni kukanyaga hapa kuja kuchukua hichi kikombe. Na sina shaka na hilo. Kikombe nitachukua.
Hata kwa mikwaju.
Yaani mimi sina shaka na hilo. Kutokana na wewe muda upo, basi nikija katika interview inayofuata wewe utakuja kuniambia. Sisi matarajio yetu hayo. Mtu abadilishe afanyeje? Kwanza ni soka la Tanzania. Ni vitu vya kawaida tunajua. Au mpira wowote unaochezwa duniani kote ni vitu vya kawaida kwa mimi ninavyoviona. Ni vitu vya kawaida. Taweza kafungwa goli akakataliwa, lakini jibu anabakia matokeo yapo pale pale. Matokeo hayabadiliki. Wewe utalalamika tu kama mshabiki au kiongozi, lakini matokeo yatabadilika kwa matokeo. Sasa kwanza sisi tunachoangalia, tuangalie mpira na tuangalie tupo wapi. Sehemu kama Mafia kwa mwaka huu, kwa kusikiliza kwa chini, tutaweza tukaingiza ligi daraja tatu timu 4. Sikosei. Sasa kama tutaingiza timu daraja tatu, tutatafuta wilaya nyingi, hatupati ligi daraja tatu kuingiza timu 4. Mboni furaha kubwa. Na alafu hizi hapa timu zote unazozikuta hizi. Hizi haijatokea kusini, yaani haijatokea mjini. Zote zimetokea Afrika nani, Mafia kaskazini.
Kaskazini. Hongereni sana Kaskazini. Mmepiga mwingi. Mmepiga mwingi Kaskazini.
Sasa hiyo ndio furaha kubwa zaidi mimi na wewe na mimi. Kwa sababu huku tulikotokea na kuja saizi hapa tunapambana na mechi, mambo mengine yanaendelea. Basi mimi nakuwa nafurahi sana na nashukuru sana kwa Mungu. Kwa sababu kitu hichi kikiwa tunajionesha kama hivi, sisi tupo tayari tutapochukua kombe kwenda kucheza popote na mtatukuta.
Kipanga Cup inakaribia kuanza. Na nadhani kati ya tarehe 13 14, umejipangaje na vijana wako?
Kipanga Cup kwa bahati mbaya fomu ilivyokuja nimeikataa.
Kwa nini?
Zipo sababu zangu mimi binafsi nimekataa, ila na sikosei, majuzi naona nilipata taarifa benki ya NMB sikosei, Walikuja kutupa taarifa kama kuna mashindano yao yanakuja yanafanana na Kipanga Cup. Na ukiangalia kwa hadhi ya mashindano, hii ndo hadhi ya mashindano makubwa katika wilaya ya Mafia, ligi daraja 4 kuliko ligi ya mbunge naishia pale pale wilayani. Mpaka sasa hivi sisi tunakuwa tunatambulika mkoani sasa. Hiyo tumetoka katika kijiji chetu kidogo. Sasa ni bora nipunguze mashindano kutokana na pressure aina ya wachezaji wangu. Hicho mimi ndio ninachokifanya.
Asante. Kwa kumalizia, tuelekee kwenye jambo la kitaifa. Jambo la kitaifa, tunasema jambo la mama ni jambo letu. 2024 ni moja ya mwaka ambao tunaelekea kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Tumalizie kwa kuzungumzia swala hili. Kwa upande wako, ukiwa wewe ndio kocha wa vijana, na vijana ni asilimia kubwa ya vijana katika wanaotarajiwa kuwa wapiga kura na wawe wagombea pia ikiwezekana, unachukua nafasi gani kuhamasisha vijana wako katika kuhakikisha daftari la kujiandikisha katika daftari la mpiga kura wanajiandikisha, lakini pia ikifika siku ya kupiga kura wajitokeze, lakini pia hata kuwania nafasi baadhi za uongozi? Kuna mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali ya kijiji
Mimi kwanza ninajitolea, nitawapa hamasa vijana wangu kwa sababu nina vijana zaidi ya 25. Nitawapa hamasa wajitokeze katika uchaguzi mkuu unaokuja wa serikali za mitaa, wajitokeze. Kama kuchukua fomu basi wagombee. Mimi nitakuwa nyuma wao katika kuwasomea dua
na kuwapigia kura.
na kuwapigia kura vile vile.
Asante bwana, endelee na mpira, naona kuna penati kule.
Basi asante.
Tuko pamoja. Wewe bwana, nataka neno lako dogo moja tu tuzungumze kuhusiana na hii mechi, lakini pia na mpira huu wa ligi ya daraja la 4 kwa ufupi kabisa.
Mimi nafurahi kuja kwenye michezo kama hii na kuangalia ligi daraja la 4, naona na mengine, naona na enjoy.
Tuangalie kamera.
Naona hapa. Na kwa kuwa leo tumekuja na vitu viwili kwa pamoja. Tumekuja kuangalia mechi kuenjoy na tumekuja kutoa semina jinsi ya kujiandikisha. Tumekuja kutoa hamasa jinsi ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Naona tumeona wapi kutoa hamasa ni sehemu kama hizi. Ndio natakiwa kutoa hamasa ili unapata wadau wengi, unapata wananchi wengi, unaweza kuwapa na hamasa na kwenda kupokea na kwenda kufanyika kazi.
Asante.
Naona. Kwa hiyo ni letu ni hilo tulilolijia huku.
Lakini tupo katika uwanja fulani hivi uko pembezoni mwa bahari, kama unaisikia sauti yangu ni uwanja ni hatari na nusu,
Uwanja amazing, yani uwanja safi, uwanja upo sehemu maridadi, sehemu nzuri, sehemu bie, wenyewe wanasema bie, sehemu safi kabisa.
maridadi. Uzunguni.
Ukiangalia mandhari we mwenyewe unaona.
Moyo unasisimka, nafsi inatulia.
Nafsi inatulia.
Yaani mimi nimefika tu tayari nimepata na mafua, nimeni mwili umeshtuka, nimehisi kama niko Njombe.
Unaona hapo mwili unastuka, mpata mahazi yale ya kipwani pwani, unaona mahazi ya kipwani pwani, pepo linapuliza kutoka pwani, unaona kabisa.
Yaani unaona kabisa niko Mafia. Yaani ukitaka kujua uko Mafia, ukija katika uwanja unapatikana huku karibu na
Unaona hewa karibu na kwa mwezi, unaona hapo Butiama, yani hapo ukiteremka kidogo unaikuta bahari, ufuko upo karibu,
Butiama. Yaani mikorosho mingi, Mizanzibari, kwa ufupi kumetulia.
kila kitu kipo safi, kimetulia.
Kwa hiyo
Kuna miti unayoiona hiyo miti wanaita sijui miti ya Mizanzibari ipo, unaona
Mizanzibari. Kwa hiyo watazamaji wetu, endelea kuangalia Haswa TV ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe. Tupo huku uwanjani, miundombinu
miundombinu ipo ya umeme unaiona ishafika. Kwa hiyo kumetulia.
kumetulia. Kwa hiyo na nimalizie kwa kuwahamasisha vijana kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha daftari la mpiga kura ambalo linatarajiwa kuanza tarehe 11 mwezi huu wa 10 hadi tarehe 20. Lakini pia ni wahamasishe vijana si tu kujiandikisha, kujitokeza pia kuchukua nafasi, kuchukua mwenyekiti wa kijiji, fomu ya mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, hata serikali, wale wajumbe wazito Wajumbe walimwengu matata kujitokeza ni kwa sababu tunaona sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana ameonyesha heko yake katika kuwaamini. Kwa hiyo na mimi niwaombe vijana wenzangu kujiaminisha. Mimi mjumbe niko tayari kuwasimamia, kuhakikisha vijana tunasaidiana kujulikana hapa na pale, lakini pia tunapoongoza, tunapojiongoza inakuwa ni nzuri zaidi. Sina la ziada. Tarehe 27 ndio siku yenyewe ya kupiga kura mwezi wa 11. Asante.